Halo, Wilonja Didier, président fondateur de WIFFFA. Niko naenda kumotiver diaspora juu ya maendeleo ya kunyumba, kama diaspora itaweza kupeleka maendeleo kunyumba. Chochote kenye tulipata mu diaspora ifo tukipeleke kwetu na sio kunyumba n'importe où, mu Kongo yetu, mu territoire yetu ya Fizi, juu ya maendeleo ya watoto wa Wabembe, juu ya maendeleo ya Wakongomani. Siku ya leo kama gisi niko nawaambia, kama tukujali politiki, politiki itatujali, na tunataka tujue viongozi venye watatuongoza kesho pour que mu territoire yetu ya Fizi tuingize maendeleo. Jua tutaenda kuchagua n'importe qui. Na siku ya leo niko na mgeni maalum, jeune député parmi ba député 200 na parmi ba honorable 201. Je pense que benye na yuwa huyu akingali le plus jeune, na nitaweza kutaka bana mumfuate kimakini sana, mumfuate kimakini sana. Anaitwa honorable
Kotongo.
Kotongo. Eh bwana, karibu sana na honorable, utaweza kujiprésenter. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa futur honorable Kotongo Mfaume Evariste. Niko candidat député national mu numéro 96, regroupement ya ACRN, qui veut dire Alliance des Congolais pour la refondation de la nation, na inachukua parti yetu politique PCBG, Parti Congolais pour la bonne gouvernance.
Okay. Vous êtes très encore jeune. Ok, honorable, encore jeune, najua ya kuwa hata na 5 ans malize université, umejilancer mu politique directement. Kinini kilikupousse wewe uingie mu politique très jeune kama wewe? Na politique hizi tunajua ya kwetu ku Kongo ni ya wazee tu.
Bo, hicho kitu nilijiwaza sana parce que nilikuwa niko adhérent participant wa parti yetu, na wakati palihitajika mutu mu parti, basi nilikuwa obligé nijiprésente na mie. Quelquefois baliweza kushangaa, balishangala na evo mais tu es encore trop jeune, kujua nataka kujibaser huku, kujua nini usikuwe hata mtu wa hata secrétaire mu parti hata nani. Kasema no, niko na madocuments enye ina exige mutu afikie na hiyo fasi. Quand même c'est une chance. Na kingine, ijapokuwa walikuwa ni wazee wenye walikuwa wananiambia vile, ilikuwa ni maneno ya kunivunja moyo juu jeunesse ndio yenye iko kumuda saizi, jeunesse ndio iko kumuda, na kama ninipendelea zaidi sana nipambane na niingie mupolitique juu ya kutetea jeunesse.
Très jeune. Wewe kwanza unagombea wapi? Unagombea Uvira, unagombea Fizi? Lakini tuko nasemea juu ya Fizi, unagombea wapi? Na Mufizi huko mtoto wa nani? Il faut eh bana, bajene wenzako bakujue, bazee bakujue, benye bako mu diaspora sana sana, benye bako kunyumba. Parce que video zangu zinafatiwa partir ku Kongo na benye bako mu diaspora. Uko nani? Mtoto wa nani Mubaraka wala mu territoire ya Fizi?
Mimi niko mtoto wa Fizi. Baba mama, baba jina lake ni Kotongo Abondelo Charles.
Okay.
Mtu wa
Wewe ni mtoto wa Vieux Kotongo Hotel Kichula, right?
Ndio, na ndo kuwe kijijini.
Baba kufanyaga Baba Kotongo anajulikana wa kabambi sana depuis zamani Hotel Kichula, depuis Baraka mpaka Uvira mzone ya Fizi haiko mgeni kabisa, ni jina. Moi je pense que baba alikuwa na sio mzuri sana na Anzuluni Bembe.
Ndio.
Koma wewe sasa kuingia mu parti ya nani ya Floribert Anzuluni, unaenda kujitupa kwa Dr. Mukwege.
Sikuingia ambao cha kwanza tuko mdemokrasi, kila mtu iko na choix yake ya kusema anapendelea kuwe huku akuwe kule. Mbo sio kusema eti paske baba alikuwa sana penché kwake ndio na mimi nitakuwa kwake, hapana. Naweza kuwa paske sikatai ni politiki, kesho inaweza zunguruka na nafikia kwake, lakini tuko mdemokrasi, ni choix yangu, ni choix yangu kukua mu ya mwingine selon manani.
Très najisikia Najisikia fier sana kwa kukuwa na député jeune kama weye. Selon weye, plan d'action yako nini utaletea bajene wala message gani unaletea najua kweli campagne haijaanza, ni mu pré-campagne, lakini tuko nataka tujue bwana bajene nini unabaletea utachanger, kwa sababu utabaletea kitu kutoka ukienda Kinshasa. Asa bajene mu territoire ya Fizi, kinini utabaandalia?
Mbo, kitu cha kwanza paske na mimi niko jeune, nilipitia sana mengi mengi benye wenzangu walipitia ndo na mimi nimepitia, yaani magumu yenye wanapitia ndo na mimi nimepitia. Sio kusema non, je me suis lancé parce que niko
C'est honorable, magumu gani? Parce que je pense que année passée 2022 ulikuwa lauréat wa ulikuwa Senegal et Benin.
Nilikuwa Benin, niliweza participer mu forum entrepreneuriat ya entrepreneur, ilikuwa mu cadre ya agricole na niliweza kuparticiper juu ya mie niko ingénieur en informatique, nilimalizia mu
Oui. Ok. Félicitations.
okay, na nikaendelesha master mu business MBA, Management Business Administration. Donc université nikafanya IT, Information of Technology, master nikafanya MBA, Management Business Administration. Sasa wakati nimeenda kule ilikuwa kudefendre projet yangu, nimeenda defendre projet na nikabarikiwa, ikatoka parmi 12, ilitoka batu parmi 22 personnes, ilitoka ya 12. Et nous étions nombreux. Ilikuwa forum ya Riforum Agriculture.
Ya nilifataka ku RFI bali kusema kabisa mpaka mkaoneshewa. Sasa à partir ya pale, experience gani ulikuwa, parce que ba jeunes ba mingi kwa ba West Africain, ba Cameroun, ba Ivoirien, ba Togolais, ba Beninois. Experience gani yenyewe uliona utaweza kuletea bajene ya Kibembe bapendi kutumika, banajua agriculture ni kazi ya wazee, ni kazi ya bachafu, unaona? Lakini mtu kama wewe ulienda kuona koma bana investir mu agriculture, mu entrepreneuriat, eh? En tant que bakikuchagua wanakuja Kinshasa, kitu gani utabomotiver pour que nabo bainvestire mu agriculture?
Bo, Kitu cha kwanza ni ile kusema hawapendi kutumika ni kutudanganyishia sisi vijana. Kusema hawapendi kutumika ni kutudanganyishia sisi wajene. Ile neno naisikia sana kuva les grands dinosaures, bale vazee vetu, no vajene hawataki, hawataki, no, no, no. Hiyo ni kutudanganyishia sana. Cha kwanza kitu kenye naweza fanya kwa jene ni kucréer ma opportunité. Siwezi kuwa na uwezo wa kupatia mtu kazi, lakini naweza créer opportunité ili apate kazi. Ni kusema aje? Ni kuangalia gisi tunaweza fanya sensibilisation kwa jene bakwe ba entrepreneur. Unasikia mtu akiji entreprendre.
Kuma conférence, ma sensibilisation iko napita mu territoire yetu ya Fizi, muko na kwa ma ONG ya qualité yote, ma fondation ya qualité yote, ma association ya kusensibiliser ba jeune. Est-ce que hiyo itakuwa enough, itakuwa inatosha kabisa? Kwani kama ni kukua sensibiliser kulikutaniwa wenyewe walikuwa mbele yako uko na basensibiliser, lakini ile kuingia mshamba bakatumike sasa, wala wakaenda kuonesha ile savoir faire yabo kuzile formation zenyewe walipata. Wewe unaona hiyo kabisa itapousser ba jeune?
Mbo, kitu cha kwanza il faut kuelewesha jeune aji auto prise en charge. C'est ça l'entrepreneuriat. Parce que ile kutegemea kwenda kutumikia mutu mu dunia ya leo haiko tena, haiko tena. Il faut kujua unaweza ukacréer aje business yako juu kesho ikusaidie na isaidie familia na wenye wako nyuma yako. Hicho ni cha kwanza. Hatujawahi kupata ile formation wala ile sensibilisation kwetu Fizi, haijawahi kutokea. Paske juu ya nini? Wakati unakuja na ile formation, il faut unakuja na maéquipement ya kusema bwana, mimi nataka niwafundishe gisi gani mutu anaweza kujikamata mu charge. Cha kwanza mutu présente Sana sana kilimo, kwa sababu ile kilimo ni budongo hailipi, ni tulipewa na Mungu na maji, kila kitu vya hivyo hailipi. Sasa unakutana hakuna ile opportunité ya kusema mtu anakuja kufanya ile formation, anakuja kusensibiliser watu na hapana.
Après kusensibiliser watu kweli, kama maformation kweli kama balikuwa bayapata watapata maformation après hapo, outil gani zenye utabaletea pour que wenyewe wajikamate en charge?
Bon, c'est pour cela niliweza pata chance ya kwenda Benin. Ile yote inatokana na nini? Inatokana pako maaccords fulani yenye tuliwezaga kamata à partir ya kule juu ya mafinancement, donc ba bailleur de fonds. Na evo ni watu wenye hawawezi toa pesa zao bure, eti batoe bure juu zikuye batumike kwe faida, no.
Okay. Wala kuna bailleur de fonds uliongea nabo depuis mwaka jana mpaka hivi, action gani ushafanya? Najua kweli kuna vitu, action gani ulifikisha kutere, message gani ulituletea, message wala nani gani, action gani ulishafanya mwa hii presque une année depuis toke Benin?
Mbo pako tuko na shamba Kichula presque tuko na 10 hectares mu niveau ya Kichula za miogo.
Azitumiki juu ya nini? Kukosa mamashine wala chajabu ni nini? Ulikuwa na ngoela wakati ya maelection utaanza kuviingiza nje.
No, kitu cha kwanza naweza sema ni idée iko na semence ziko, mais problème enye iko sasa ni mamoyens barabara. Nashukuru Mungu kupitia kuanzia Fizi kupeleka hadi kwetu Kichula, barabara iko mzuri, imetengenezwa vizuri, ijapokuwa haijatoshelelea, lakini juu tutoke Baraka hadi kunyumba ni
Barabara ishaanza kutengenezewa. Cela veut dire kuna viongozi wa mzuri. Sasa wewe atanke wa mupe uliona kibaya gani Kenya kiendeki pour que ukue kuchukua nafasi yao? Kama ni barabara zinatengenezewa, cela veut dire ba député wenyewe banakutaniwa, balifanya fujo kunivua, balifanya makelele kunivua Kinshasa, balitetea, leo barabara inakuwa na jengo. Wewe sasa motif gani utakuja kuconvaincre watoto ya Fizi bakuchagule?
No. Kusema ukweli kama nimesema kule barabara iko asphalte ni à partir ni budongo, sio kusema sema washatengeneza barabara. Barabara zitatengenezewa, hicho ni cha kwanza. Barabara zitatengenezewa, yani mvua ikinyesha tunapata shida, na sio kutaka kuwatetea wale wa jadi député kusema que evo balitetea juu ya mabarabara, habajafanya kitu. Unaona, habajafanya kitu mu territoire yetu, pako mapreuves. Sasa kama mimi nilifikiria kuwa na zile hectare ni mwanzo. Ce qui veut dire nakosa opportunité sasa, ile moyen ya kusema nianzishe na niikamilishe ili ipanuke, babénéficiaires bakuwe Fizi nzima, isikui tu Kichula, ikuwe Mboko, ikuwe wapi, parce que tuko na materrains zenye ziko vide.
Samahani bwana honorable, wewe unaona mamwaye yote mpaka wewe uingie politique ukuwe député, ndio utaona mamwaye yote itakuwa mpaka wewe ukuwe député. Hakukuwa ya kutumika ikuwe mpaka ndio itaweza kuwezekana.
Mbo No, haiko juu ya hivyo sana sana, parce que kama nimesemea juu ya ba bailleur de fonds, kuko watu wenye wanapendekeza bainvestir mu agri élevage. Unaona, sasa bata investir aje wakati habana accès madocuments, mataxes, manini, tout ça,
Samahani sana, huko batu wanapenda ba investir élevage mu territoire yetu ya Fizi. Raison ni nini? Ulikuwa nasimamisha basikui wala raison ni nini hawakukuya pale pote? Banachunga mpaka huko ile.
Bo raison ni problème ya mataxes. Taxe ziko mingi sana. Sasa il faut pakuwe mutu mwenye hatakuwa mu niveau national kuangalia jinsi gani vile vitu vitaisha, parce que oui, taxe iko ni intérêt ya nchi, inasaidia nchi, mais ziko zinaenda wapi? Na sie en tant que entrepreneur tunahitajika sana sana kulipa impôt ile kabisa iko mu maconditions za kwanza, tunapashwa tulipe impôt juu ya maendeleo ya nchi, mais ziko zinaenda wapi? Unasikia? Na ziko zinakuwa mingi.
Bon, tukienda kama vile système yenye niko nayo, ça fait partie ya ma plans d'action zangu ya kusema
Fais attention, utaweza kuwa na système yako, lakini unakuwa ukuta parti nayo iko na ligne directrice yake. Est-ce que uko sûr utaconvaincre ligne directrice ya parti yako?
Ndiyo, bon, sio kusema ni convaincre ligne directrice ya parti yangu, hapana. Ni mu niveau ya Assemblée nationale plaider. Tunaweza kuwa parti yetu ilichukuliwa ndio, lakini mutu hawezi fata vya parti yako paske parti yako haiko ndio yenye ilikutia pale ku pouvoir. Yenye ilikuweka ku pouvoir ni population, na ile population ndio inataka uitetee.
Mais leo hivi ulienda kuchagua parti ya inaitwa AC.
Ni regroupement ACRN, ni alliance.
Okay, ya Dr. Denis Mukwege. Leo en tant que député, Dr.
Ndio.
Mukwege kesho atakuwa mwezi wa kwanza atakuwa président. Mais yeye en tant que Congolais kama sie wengine kama weye unachungwa na polisi ya Kongo. Mais yeye atrust polisi ya Kongo, yeye anachungwa na MONUC, anachungwa na garde ya Americain. Sasa wewe unaona mtu kama huyo kabisa atatuongoza mwenye iko anachungwa na Americain, anachungwa na MONUSCO.
Bon, ile ni vie privée, kwanza ni vie privée yake, na cha pili haana confiance na sécurité ya nchi.
Bo ana siasa na sécurité ya nchi.
Juu ya nini?
Kwa maana hiyo hata akipewa magistrature atachungwa na Baamerika ndio watamchunga.
Mbo no, haitakuwa vile, hatakuwa na atajua gisi gani ya kuélaborer na hiyo système ya sécurité, atajua gisi.
Ana Sikilize kwanza, monsieur honorable, ana confiance na sécurité yake. Donc parti yenu mwe mko na ingine sécurité à part yenye mko nayo mu réserve, mkichukua pouvoir yenye itakuwa na bachunga, kwa sababu mna confiance na sécurité yake, ye na sécurité ya Bakongomani, right?
Oui, kitu kinaweza sema même hebo wenyewe wenye wako tunaweza sema ku bon côté na hebo peke. Ukiangalia wakati ministre wa défense anafika mu niveau ya Goma, alichungiwa na banani na ba étranger. Alors il faut qu'on afuatilie, inabidi uko nafuatilia ma situation même hebo venye bako ku pouvoir banachungiwa na ba étranger. Cela veut dire que hakuna confiance totale. Alors chance bakimupatia Dr. Denis Mukwege bahati ya kupita, atajua gisi gani ya kuélaborer système sécuritaire ya muinchi, atajua.
Moi, je pense qu'on a uhakika dans une année au pouvoir wala dans 3 mois ataweza kufanya miracle a créer système ya sécurité yake ya kuchunga sie wote Bakongomani wala territoire yote ya Kongo, a créer armée yake wala polisi yake ya kuchunga watu.
Unaona?
Wewe unaona kama vile kuna giza ya quelque chose qui se
Mbo ni même défense, eh? Ni même défense, yani même personnalité, inamaanisha ni vale vale bajeshi, vale vale ba polisi, ile ile ma système ya renseignement, sécurité itakuwa ni ile ile, watu watakuwa ni vale vale, mais patakuwa changement ya mentalité parce que ule ni mtu wa kwanza mwenye anazoea sana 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 insécurité, ni kitu cha kwanza kenye anazoea kwake.
Oh, yeye azoea sécurité parce que yeye sécurité yake iko garantie, anachungwa na Baamerika, anachungwa na MONUSCO. Koma anazoea sécurité na yeye anaishi bwana, anaishi ko protégé. Donc kwa sababu anazoea sécurité, ataenda kutuchukulia Baamerika ndio watakuwa kutuchunga Mkongo.
Non. Kwanza j'espère que naye iko pour que wakati walikuwa nasema MONUSCO iende, eske halikuwa na neno gani ya kukataa MONUSCO isiende? Hana ile pouvoir.
Iko pouvoir parce que bapatron ba MONUSCO selon les on-dit ndio bapatron bake.
Mais
Okay, question ingine ya pili, depuis yote 20 ans wala tuseme hii 10 ans inapita, leo nasikia anaanza kuréhabiliter mahopitali ya mu zone ya Fizi, anakuja kuréhabiliter juu ya campagne parce que hopitali ya Panzi iko ya mzuri na batu Uvira banahangaika, batu zone ya Fizi hatuna équipement, lakini hopitali yake iko bien équipée. Kama ni maprix Nobel, mabourse, mafranga iko napata, lakini aliamua kwenda kununua hopitali Kinshasa. Zile franga pourquoi kuinvestir mwetu mu territoire ya Fizi wala ya Uvira?
Bo, kitu cha kwanza yeye hakutia zile hopitali juu ya mapré-campagne au campagne, hapana.
Yeye ni docteur na ni mtu wa mahopitali. Ilikuwa tu programme ilikuwa haijafikia mu territoire yetu, parce que même Kinshasa pako Panzi, même Goma pako ma dispensaire, pako ma hôpitaux ziko.
Alianzia Kinshasa basi yake ndio angeanzia peut-être iko naenda anaenda kuona mbali na siba karibu atuone, kwa sababu ukienda kukuta maburega watu wanahangaika, watu wanakosa banakufa juu ya kutokuwa na access ya mahopitali ya mahopito ya mzuri.
Mbo sio juu ya hivyo, kule kote pako. Yeye ni mtu mwenye anajifocaliser sana mu njia ya mama na iko nafanya mahopitali sasa ya kuchukua hôpital général ya kuchukua cas généraux za watu bote, parce que anaona matatizo yenye watu bako nazo. Tuko tunatoka kule, tuna watu, mtu anatoka Fizi anakuja Bujumbura, anatoka Uvira, tusa tusa tusa, wakati tuko na hii
Sasa mtu Fizi anaenda Bujumbura na si déjà tuko na docteur mwenye ku domaine ya santé mwenye ko napata bwana yuko napata misaada kutoka dunia nzima, lakini si watu ya territoire ya Uvira tunahangaika kiafya. Leo anakuya mnakuya tuwachakule.
No, mais mahopitali bo kenye naweza sema hakucréer hopitali juu achaguliwe, hapana. Hopitali ndo kazi zake, na kama aliona vile paske, na kitu cha kwanza kama yeye anacréer hopitali mufasi fulani ni kwa sababu ya kazi yenye iko anapata Panzi Bukavu. Akipata pisi anaona kazi iko mingi, anakuwa anaenda na créer ma sous branche, na zile mabranche zinakuwa zinasaidia mutu hasitoki kule, hanahangaika ya zaidi sana mpaka kwenye atafikiria Bukavu. Bo, naweza sema mu territoire ya Fizi ndo tunafikiliwa sasa, paske haiko kusema no iko na Bukavu tu na Kinshasa tu, no, ni Kongo nzima, ni Kongo nzima.
Honorable député mtoto wa Kotongo, mzee Kotongo atakufanye wala, kwa sababu mzee Kotongo ni jina kabambe msidi au mu territoire yetu ya Fizi.
Mbo quelque soit si ni baba wa mtu, ni baba yangu na anapashwa soutenir mtoto wake, lakini sio a 100% kutegemea jina yake, oh, tu iko na jina tusa tusa ndo nipitie mjina yake, hapana. Mais il faut nijitahidi nipitie, nifanye honneur, nimupe honneur ya kusema natumikisha jina yake mu honneur, unaona?
Mtu akingali kupouvoir, mzee Kotongo alikuwa point stratégique mwe électorat ya Honorable Nzuruni.
Ndio.
Waza hiyo experience itakusaidia wala hai, kwa sababu vye kweli alikuwa na sauti ya kabambi sana na alimtumikia mzee Anzuruni sana, na peut-être watu wote walikuwa na waza peut-être ungeingia mu parti ya mtoto wa Nzuruni peut-être ingesaidia bya mingi sana.
Hapana, ile ni mawazo tu, ni mawazo ya watu. Mais cha kwanza mtu ni kujiaminia na stratégie gani yenye nitatumikisha sur terrain, siwezi nikasema, na kingine confiance gani na ukweli gani yenye population nitaenda kuwapa, unaona? Paske kusema nikuwe sana juu mzee alipambana sana na mzee Anzuruni tusa tusa tusa, peut-être wanaweza wakaniposer ma question, baba yako alitumika sana kwa mzee Anzuruni, vitu gani vyenye Anzuruni alitufanyia hapa vya maana sana huku kwetu? Tusa inaweza kuwa hata maesheke munani mungambo yangu, lakini kenye kiko pale ni mzazi atanisaidia ile kusema anaweza nani ni preuve ya kusema c'est mon papa, mujue ni mtu fulani, inaweza kuwa ni adresse kwake, naweza nikajiadresser kwake, mais à 100% ke juu yake ndo naweza nikapata tusa tusa, vraiment naweza kuwa niko incompétent, hein, na ni masense ya irresponsabilité Ya kusema nimtegemea 100%. Mimi nategemea population ya Fizi, surtout mu jeunesse, na projet zenye niko nazo sio tu agriculture, ni projet za kudéfendre jeunesse. Sasa mwa hizo projet juu ya kudéfendre jeunesse, ebo ndio wataangalia wana huu mtu tukimtuma kule anaweza akatusaidia, kwa sababu tuko tunadanganyishiwa hapa, no bajene hawataki kutumika tusa tusa paske hawataki kutumika juu ya balashe bako banaife tusa. Hiyo yote ni bongo, hakuna kitu kenye benye bako banasema vile bashaweza créer bakose jeune kutumika. Oh, wende utumike kushamba, basha kwa système, tuko déjà mu technologie. Tuko déjà mu nani, tuko mu monde technologique.
Monsieur Honorable, mtu anaanza kwanza na kidogo, mtu mashine akikujaki na kuja directement, mtu anaanza kwanza na kidogo, kwa sababu watu ba mingi baisha jaribu kuinvestir mu bajene ya babembe, bajene bapendi kutumika, na leo atake uko sur terrain au uko mgeni wa territoire ya Fizi, unajua bwana Kichula kote, Mamisisi, Malubonja, Makwangulube, Makazimia, Mabaraka, Mamboko, mawapi, nenda kukuta bajene benye banatumika hizi kazi za kwanza nazo maisha, ba mingi sana ni ba étranger, ba mingi ni Barundi, ni bajene kutoka Bukavu wala zingine province. Eske mpaka banachunga mashine na dede. Okay, we mwenyewe uko naenda na nouvelle technologie, abataki kuapprendre kwa sababu hiyo ni défi iko mu bajene yetu ya Kibembe.
Ndio. Tuseme hivi, kama wanasema sie bajene, parce que ukishasema bajene na mimi niko ndani, hiyo ni cha
C'est pourquoi nakupozizo uko ndani.
Sasa sie vote hatuwezi tukaishia mukilimo tu. Cha kwanza, il y a des jeunes qui cultivent, bako na hivi leo bako na bako kumashamba bako, mais banakosa maappui, unasikia? Na le problème ya ba investisseur bako na ile problème ya nani kenye mimi naweza nikasema ya kindugu bengi sana bako hivyo, anafungula mradi atie bandugu yake bangapi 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 pale juu bamtumikie kazi, na wale wale ndio bako masource ya kuharibisha kazi zao sans le savoir, hein?
Okay, question ya kufuatia. Kibaya gani badéputé benye banakutaniwa kenye balifanya kenye unaona wewe akuja kucorriger? Kibaya gani? Nisabie vibaya viwili vitatu, ukwe bref.
Kitu cha kwanza, hakuna vyenye walifanya, unasikia, hakuna vyenye walifanya.
Kesenka yote akukuna kenye balifanya kabisa kwa maendeleo wala kuhusu développement ya nani ya territoire ya Fizi.
Tunashindoka Nakwambia ni 0 sur 0, parce que kitu cha kwanza ni sécurité, kitu cha kwanza ni sécurité, zero. Kitu cha pili ni tunaingia sasa mu vie quotidienne, maji, umeme, nini, hakuna kenye waliweza kuinvestir mu territoire yetu, hakuna.
Okay, jeunesse Baraka uko kama vile mtoto wa Baraka tena. Diaspora inaleta maendeleo, diaspora inakwamishiwa na mabureau, tracasserie ya bureau kwanzia mabureau bo, tutaweza kusema bwana, tuseme en général kinazuia jeunesse isileti maendeleo sana ni viongozi wetu, surtout viongozi ku niveau ya territoire, kuanzia ku village mpaka ku territoire. Utaweza kuwasaidia nini hapo watu juu nao banafaire partie ya développement ya territoire ya Fizi?
Mbo, kitu kenye naweza saidia, unasema juu ya jeunesse au diaspora?
Ya diaspora okay, diaspora en général.
Okay. Unaona kitu bo, nilianza mwanzo nikakwambia nimefanya teknologie ndio nimemalizia, yani informatique, na mu informatique muko système de gestion. Sasa hizo système de gestion hakuna, yani tuseme Kongo nzima inakuwaga na iécarter sana.
Bon, naweza nikakupatia exemple ya Tanzania, pako système de gestion bancaire, système de gestion d'impôt inaitwa TRA.
Mbo, question yangu sijui kama question yangu mzuri.
Nakusikia.
Batoto mu territoire ya Fizi wenye wako diaspora nje ya Kongo, yanateza kwa Burundi, Tanzania, Afrique du Sud, Canada, Namibie, États-Unis, Australie, Europe, wapi en général. Banasumbuliwa sana na tracasserie ya développement, banapenda kuleta kunyumba na kidabasumbua hivyo. Haiko cha kwanza ni sécurité ya vitu vyabo. Tracasserie za na, bon, impôt c'est normal, mtu mwenye ko Bulaya kulipa impôt ça fait partie de sa vie, mais tracasserie za mabureau mingi mingi na hapo banaleta matracasserie haiko au moins 80% kazi ya Fizi, watoto ya Fizi, lakini ndio bana kama vile kuko imoya, unaona kuko imoya crise entre diaspora na batu wenye wako mu territoire ya Fizi au wenye balibakia kunyumba.
Ndiyo.
Kitu gani utabasaidia wewe? Par exemple, Mungu akikusaidia bwana, tunakuchagua tunakupeleka Kinshasa.
Ah, okay. Kitu cha kwanza kenye nitasaidia ni hiyo matracasserie. Ni kulipa, wanapaswa wajue kulipa, ila kuangalia gisi gani sécurité itakuwa établie, na sécurité itakuwa établie munjia gani? Il y a de sécurité bancaire aussi. Manake kama banalipa zile franga, est-ce que réellement ile impôt banailipa munjia yenye iko halali? Na ile mabureau yote iko mingi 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 mingi, ni franga zenye ziko zinaishia mu mifuko yabo. Sasa il faut kucréer système de gestion, ndio nilikuwa nasema hapo mwanzo. Hicho kitu kinaweza kikatusaidia, na mimi najua hiyo moya itapita tu. Juu ya nini? Tukisema tu créer système de gestion ya kusema mutu kama analipa impôt directement à partir tu ya téléphone, à partir ya téléphone mtu anaweza akalipa na wakamtumia message. C'est ça la technologie. Na hailombi connexion, ni adhésion tu ya manani, adhésion ya nini, ni adhésion ya macomptes. Tuseme kwa mfano utakia ona problème tuko nayo, mtu anaingiza gari bo, tuache gari paske kule kwetu haviyakuwa sana. Mtu anaingiza écran plat na analipa santé
Ah, la mzuri tuseme hata gari wala mashine ya kulima par exemple, wala mashine ya kutengeneza mai, wala mashine ya kutengeneza masabuni,
sawa, wala mashini ya kutengeneza sabuni wala nini. Unaona mtu tuseme mashini ya ku ordinateur unalipa hygiène,
ndio hapo
uko unaona hiyo yote ni nini? Ni désorganisation ya bale bakubwa bote bako désorganisés. Sasa
wote bakuwa banabaweka pale bale batu ni mweye benye tuko nachagua ba honorable, ndio cadeau muko na bapatia, parce que tout ce qui travaille là-bas, tout ce qui travaille là-bas balikuwa posté na banani na ba honorable benye balichaguliwa.
na mimi niweza bachagua, na mimi niweza bachagua. C'est pour cela que nasema kubakubwa ndo pako matatizo yote. Bakubwa ça veut dire hiérarchie, na hiérarchie yetu ni ebo ba dinosaure betulituma Kinshasa baende batutetee tout ça tout ça matracasserie, mais mpaka hivi ni zéro. Unaona? Donc bako pale juu ya vie luxueuse, atembee afanye nini afanye nini, na hakuna siku utamkuta yuko natetea kwenye alitokea. Hakuna, ni bachache sana, na tena sio bakwetu.
Honorable, ukichaguliwa leo wewe utakuwa mtu wa Kinshasa, kama utakuwa unajua matatizo inapitika kwa territoire ya Fizi huko Kinshasa,
Non, il y a des congés quand même, il y a des congés na mu congé mtu anapaswa afanye descente sur terrain, eh? Hiyo ni kitu kidogo. Napasha nifanye descente sur terrain ya kwenda kuangalia, nisikilize malalamiko ya watu.
hautakuwa naenda Maturquie, Madubai, Mafriki Sud.
Mbo, siwezi nikadanganya, je suis encore jeune, eh? Kutembea ile ni kawaida, mais cha kwanza avant ya vile vitu vyote napashwa niende kwetu nijue shida ni pako shida gani. Donc wakati unapewa ile congé ni yawe kufanya descente sur terrain kwenu, Malgré wanaendaga wanamalizia fasi zingine, unaona iko kule iko kule iko kule kule, ni kujiaventurier, eh? Mais banasahabu, ndio ile kusema kusahabu kitu gani kenye tuliweza bachagua baende batutetee kule, na ndo bakwanza kujilamenter: oh, bajeunes betu ni balâches, ni banini, ni banini. Mais hakuna ni entreprise, hakuna entreprise yenye banaweza wakafungua kusema hii entreprise itachukua 1000 personnes, hakuna. Mwende mulime, mwende mulime. Eske sie wote tutakuwa balimai, eh? Kujientreprendre mpaka kulima.
Unajua Malinde?
Ndi.
Unajua Katanga?
Ndi.
Kina séparer Katanga na Malinde ni nini?
Kule. Mbo imagine kwa mfano ile Mutambala,
Ah.
ha? Ile Mutambala tuongele vizuri, iko miaka na miaka pale, na kila mandat badéputés banaendaka, kila mandat badéputés banaendaka, mais hakuna hata umoya mwenye ashaga wai kutetea ile ka. Unaona, imagine à partir tu ya ile mutoni moya ya Mutambala, ile mutoni moya ya Mutambala yenye na séparer Malinde na Katanga, ile mutoni inaweza ikasaidia sana mukilimo, ile ile tu mutoni ile mukilimo.
Kwa maana hiyo una magarantir nini ya Katanga na raia au tuseme raia ya Baraka tu wala territoire ya Fizi kuhusu ile mutoni Mutambala wala ile plaine ya Kenya ile na Mutambala yake utaweza yake una bwana uko muagri business na wewe peke ulikuja naona matémoignages, ulitembelea mafermes tofauti ku niveau yako.
Il y a des façons ya eh?
Ulikuwa Cotonou, ulikuwa province gani ya Benin?
Cotonou, précisément Cotonou kabisa.
Naona
Mbo kule kuko bajeunes wenye kulia hawawezi wakalilia tena gouvernement iwasaidie juu ya entrepreneuriat.
wako mu désert pale ndio wako mu désert parce que Benin hawezi kujilinganisha na Congo. Benin ni désert, havana bulongo ya mzuri wala ya mzuri wala pori ya mzuri kama sie.
Mais angalia jeunesse yabo sasa, bako évoluer kesi.
Na Congo sasa mwe benye tutapeleka Kinshasa, territoire ya Fizi ingana tegemeana na chakula kutoka Burundi, kutoka Tanzania. Leo vile ndio iko nalisha village.
Si ndio niko nakwambia tatizo yenye tuko nayo ile na ile yote. Kama vile mimi napata chance ya kwanza, kitu cha kwanza ile mamitoni, ule mamitoni budogo budogo, ile machutes, tuko na machutes za mingi sana Fizi, tuko na chute mingi sana. Il faut kucréer ma micro barrage. Courant ya kwanza watu wanalipa 5000 par jour, eh? Fasi ya kwanza kulipa courant dunia mzima naweza ni Fizi, 5000 francs par jour. Or que micro barrage ni selon akili yangu na selon gisi nimesikia kwa wengine ba ingénieur, haikuli 30,000 dollars. Hiyo si ni franga nye mutu ye peke anaweza kainvestir na akafanya hiyo business avec 30 000 dollars, 30 000 dollars, ça je vous assure, parce que il y a des ma alternateurs, ma turbine, manini, tout ça, tout ça. Unaona, hailombi mpaka tukue alimenté na force bendera. Non, non, hailombi kule kote, tuko na ile uwezo ya sie peke. C'est pour cela jeunesse naitaka sana, na jeunesse ikinipatia chance, tutatumika kweli, tutatumika sana tena sana.
Na ni kuhusu caution, batu bako nataka kujua caution ya mtu kuwa candidat député ni ngapi?
Caution ya mtu kuwa candidat député, bon, hii mwaka ilikuwa ni 1 million 600 francs congolais, équivalent ya 1000 dollars taux d'échange ya banki.
Un million. Donc caution kwa mtu, yani kwa mtu kuwa candidat député, caution ilikuwa ni 1000 dollars.
Ndi?
Yani hivi ni territoire ya Fizi vile ni desa e candidat walitoa kila mtu 1000 dollars, à peu près 2 millions, 2 millions, à peu près 2 millions de dollars.
Non, ni nani ya banque ni 1 million 600 de francs.
Nasema hapa hivi échange mu madolari ni à peu près 2 millions de dollars.
Oui. Bo mu maéchange mu banque na yenye iko mu terrain marché noir iko tofauti sana.
Okay, sawa.
Kitu gani kinachogarantir wewe batakuchagua? Ushatembea secteur.
Ndiyo, kitu kenye kinanifanya nijisikie uhuru kama nitapata nafasi ni confiance ku jeunesse.
Yani sana sana bo kwa gisi ni kwa chaque fois uko na ulishasema jeunesse plus ya 15 fois.
Confiance.
Donc uko nataka kile jeunesse bazee au nanavo utaenda Kinshasa, utaenda kia bajene tu.
Oui. Mimi kwenda, unaona ni aje? Wakati unajenga jeune umoya, jeune tu umoya pale, ujue unajenga bajene bazee 100.
Na tuko babantu, jeune atachukua relève ya familia, jeune atasaidia mzee. Hiyo ni kweli.
Voilà, ndio. Sasa kama niko najifocaliser sana mu bajene parce que tulituma bazee, tulituma watu bazima bazima, mais na evo mpaka saa hizi akili yako ku jeunesse na batakia kutudanganya tena sie bajene. Oh, parce que tuko wengi. Sasa mzee faida yenye atapata, imagine uko na mtoto wako alimaliza masomo miaka 5, miaka 6, hana
Watu wote wakulima wakuoa bote alisomesha mtoto, mtoto anamaliza masomo apati kazi.
hapati kazi. Mimi jeune mwenzangu ananipatia ile chance ya kusema niende Kinshasa kumutetea. Naenda kule kule kwenye mimi naenda, mimi nakuja na maprojet, ma initiative. Alo,
Monsieur Honorable, mimi na question nafurahi sana depuis kwa candidat bote nishauliza bote wanatoka ku Union Sacrée na wewe kwanza kutoka opposition. Utaweza kuniambia vitu vitatu vyenye Tshisekedi akuendelesha vyenye ulikuwa unategemea kuvifanya, vyenye Mukwege bwa Daktari Mukwege atakuja kuvifanya, kitu gani kenye kwenda salama, kenye kufanya sawa, kitu gani angefanya hivi?
ndio mbo mimi naweza sema hakuna kenye ashafanya ye Tshisekedi parce que hakuna kenye ashafanya, hakuna maplan zake ilikuwa huko Kolwezi, aéroport ishajengewa pale, aéroport international tout ça iliruka na mvua, donc tunaitia foi na maprojet zote zenye nafanya ni depuis Kabila
Sawa.
prédécesseur wake, na huyu ni réparateur, atakuja ndo kuréparer.
Gisa anaréparer wanamuke na ndio gisa atakuja kuréparer na Wakongomani na Kongo yote.
Vraiment, vraiment, vraiment ni mtu wa Est, il faut watu wajue hivyo, ni mtu wa Est, anajua problème zote za Est na problème yenye Kongo isiendelee ni Est.
Daktari wa Est, mtoto wa Sud Kivu, Président Tshisekedi yuko entouré na watu wa Est, yuko na Honorable Vital Kamerhe, iko na Bahati Lukwebo, iko bo tukue na ba ex gouverneur wa Nord Kivu Moise Nyarugabo, bote ni watu wa Est. Belle famille yake ni ya Est. Sasa ye mtu hakuna kinye selo weye, hakuna kinye kiliendeka. Sasa ye Daktari Mukwege atakuja kufanya magie gani pour que vitu viendeke ku Est?
Mbo yeye docteur haliwe nani ye président Tshisekedi alipata bahati mbaya sana, alitumika na watu wenye wako corrompus, ndo problème yenye alipata pale.
Hapo mani wa utata honorable alitumika na watu wako corrompus.
Sasa yeye
Mais ukiona watu wenye wanamwaccompagner Dr. Mukwege leo, ce sont les mêmes batu, les mêmes aventuriers. Bale bale balimuingiza Tshisekedi mwerere, bale bale balimuingiza Kabila mwerere, bale bale balikuwa kwa Katumbi, bale bale balikuwa kwa Fayulu, tena ndio bako nakuwa nyuma yake. Ndio maana niko nauliza yeye ata créer watu gani wenye bako bakongomani pour que vitu viende sawa.
Mbo tukisema seme achukue mpaka watu yake sana, itakuwa tunaenda sasa mu tribalisme, haiko hawezi akafanya vile yeye.
Ah, sijasema bana entouré sio ba na kuko ba Est, mais kuko ba Est bale bale balikuwa kwa Kabila balijimigrer kwa bale batu ba Est balikuwa kwa Fayulu. Par exemple weye ni mtu wa Est, entourage yake hatujasema eti ni watu wa zingine province. Yeye yuko na entourage ya watu bote, lakini ile même groupe ile yenye ile échoué kule ndio inakuja kumutinga tena. Eske bata mwingiza mwerere naye?
Bo hapana, basi wakamuingiza mwerere juu ya nini? Ule Docteur ni mtu mwenye iko stratégique, iko stratégique, même sens yake ya kuongea iko tofauti sana na président mwenye tuko naye sasa. Nawaza yeye iko na plan zake binafsi. Imagine ali juu ya nini alikatala kutia directeur wake wa campagne mutu wa Kivu?
Hiyo eske itaweza kuwa
Haiko kusema akutia mutu wa Sud Kivu juu bamuraisonne kusema yeye ni tribal, ni iko ni tribale, iko nani mu kupendelea sana kwabo. Hapana, ni mutu mwenye iko juu ya nchi nzima, Kongo nzima, na anataka kuitetea. Tupime kumpatia chance, s'il vous plaît. Tupime kumpatia chance. Allo?
Halo, unanisikia?
Allo?
Halo, nakusikia?
S'il vous plaît, tupime kumupa chance parce que unaona mtu sio kusema sana ndo utatimiza, hapana. Ni makaa ya badéputés vetu ba leo, anasema maneno mengi na hatatimiza kitu hiki hata kimoja.
Okay, question ya kupatia Baraka ndio miroir ya territoire ya Fizi.
Unasikia?
Leo bajene ya Baraka bako nafungwa tu sare zo vile kama ya Baraka hatuna hata demi million ya population kuko plus munane plus hata Uvira, plus hata Bukavu.
Ndio.
Wewe unaona ye hata ke mtete bajene juu benye banafungwa bila hatia na bana yala mu prison sana ni bajene. Sasa zile prison leo utazifanya.
Mbo sababu ya kufungwa pako kuko sababu juu mtu afungwe.
Sema niko encourager ba criminels, mais prison ziko mingi na batu bako nafungwa bila hatia. Kuko batu bako maprison bako nafungwa tu juu ya injustice, juu hana pesa na ziko munane. Eske kweli vile kama ya Baraka haiko territoire ya Fizi ina mérite kuwa na prison munane?
Hapana, c'est pour cela nilisema hivi, ukijenga jeune umoja kisha mconstruire ni nation, tutie nation yote, unasikia, ni famille yote yenye unajenga. Sasa imagine unafunga mtu hana hatia, hana kosa, juu umukule franga, juu alitembea busiku, juu alikuwa alijitokea yake kumache tusa tusa, na benye tulipeleka batuteteo maka balishindwa. Kwangu mie ni kucréer, mie najibaser sana juu ya kucréer ma occupation, kwa sababu jeune akikuwa occupé hautamwona kule kote. Bon, na créer système ya gestion bancaire. Ukilipa franga, unajua hizi franga kweli zinaenda fasi fulani, eh? Hakutakuwa nani, hakutakuwa corruption. Unasikia, eh bwana, mimi nalipa hii franga na mu impôt, okay, nitolee reçu pale pale, wanakutolea mu technologie, parce que moi j'ai fait la technologie, na kama niko na hiyo uwezo ya kutafuta wenzangu wa ingénieur, tunafanya hizo application.
Okay, atake jeune député, mtoto wa Kibembe, mtoto wa territoire ya Fizi, Babembe bako mingi Bulaya, Babembe bako mingi nje, message gani utakuwapatia?
Unaona? Mbo banasemaka cha kwanza omboka olomboka atobe meboka.
Ndabure somboka olomboka.
Atobe meboka. Sasa bajue tu kwabo na bawaze kwabo, bile vyote vitaisha.
Bako nawaza kwabo, lakini bako nawaza kwabo, lakini viongozi wanawafunga migulu, wanabaregeza kweli. Député diaspora ya Babembe iko na waza kila busiku mchana, day and night, juu ya maendeleo ya territoire yetu ya Fizi.
Ndio.
Wewe peke unaona, sijui kama uko na matémoignage.
Diaspora Ndiyo. Bo secret na stratégie yangu siwezi nikaisema, niko na stratégie nzuri sana, sorte tatu za stratégie.
zenye leader anapashwa atumike nazo na zenye anapashwa asikilike. Na waza nikiweza kuziexpose mbele yao panaweza wakanielewa zaidi, lakini siwezi nikazisema parce que il y a des gens qui copient. Unaona sasa, bakuwe na confiance, bachange système, tuchange système, bachange système, baache kuappuyer wale ba zamani, baache kuappuyer wale ba zamani, tuangalie système ingine yenye tunaweza tukafanya, batutume sisi wa mupya.
Eske kungambo yako wewe unaona diaspora ni ya muhimu sana mu development territoire yetu ya Fizi?
Unaona?
Diaspora ya siko na ba Bembe.
Oui, diaspora ni ya muhimu sana paske tukiangalia diaspora yetu sie kwanza ya kwetu Fizi, bakwetu ni ba muhimu sana, na mapreuve ninisomea Burundi, ninisomea Uganda, ndo wa kwanza kujenga Bujumbura Babembe. Sasa juu ya nini anajenga kule hakose kujenga kwao? Parce qu'il y a de tels problèmes ya kusema mataxes akileta haka ashaanza jenga kamsingi wa hivyo environnement wa hygiène na wa hygiène anakia kunyumba wa, yani ni vitu venye havipashwi kukua muinchi yetu, yeah? Inchi kubwa, mali mengi, lakini mentalité. C'est pour cela Radio Okapi iliweza publier adage moja kusema non, 20 millions de personnes trouble nani bako na trouble mental 20 millions de personnes
Mu Kongo, mu Sud Kivu, Est ya wa Kongo ni mzima.
Kivu. Radio Okapi ndo lisema, maanake basha tuona tuko sawa. Ukienda angalia Katanga, angalia nani hapa Tanganyika, province Tanganyika ndo ya hii ilikuwa Kalemie tu sasa. Uende angalia maendeleo ilikuwa nyuma sana zamani.
Kuko maendeleo, kuko na viongozi walio bora wala ye.
Present
Jua viongozi wa mzuri jeunesse najituma kutumika.
ni bajikaze sana, kama bataappuyer, ningewaomba sana baappuyer kuma idées za mupya na baappuyer batu ba mupya, paske bale batu benye balituambia tutafanya hiki tutafanya hiki na mpaka saa hizi hawajakifanya. Juu ya nini tuwapatie tena confiance? Baangalie maidées.
Andeoro na politique kingine nini unafanya andeoro na politique?
Mbo ninisema niko entrepreneur, napiga mabenye,
Okay.
nachoma nyama,
Relation gani Dr.
niko na propre
Mukwege iko nayo na jeunesse ya Bukavu?
Alo?
Relation gani Dr. Mukwege iko nayo na jeunesse ya Bukavu? Est-ce que inamwapuye iko na mbone relation na bajene ya Bukavu?
Mbo a 100% kabisa, Mukwege iko appuyé na jeunesse, na njo kitu ke nimempendea zaidi sana, na ye mwenyewe iko focalisé mu jeunesse, paske anajua akijengea jeunesse mazuri mbele ni faida nzima. Juu akili yetu sisi ndo tuko nda tunakomaa, bale bazee betu bako banaenda banaisha.
Maisha.
Sasa wakati tunakomaa na idée na ideolojia ya zamani, tutakia haribika huko mbele. Ni heri tujengewe pangaliki mapema sana.
Wakati ya campagne watu ya territoire ya Fizi bataprofite kumuona wala hata mupla yake ya campagne wala kingali ni secret tu ni inbox, ataprofite kukushindikiza wala juu batu ifo baprofite kumuona hapa akishakuwa Kinshasa president batu batamuona ovyo ovyo tena.
Mbo selon muma plan zake na muma programme zake Fizi iko ndani. Selon programme zake za kutembea Fizi iko ndani. Sasa siyajua, na ikikuwa ni Fizi maana yake lazima tutakuwa tuko nayo, ila sijajua sasa mbele kutakuwa nini.
Okay, neno ya mwisho ku population ya Fizi au ku jeunesse ya Fizi.
Okay. Population et surtout sana jeunesse, Ningilipendelea zaidi sana wa munipe mkono 100% na imani huko mbele kutakuwa mabadiliko makubwa sana, paske kile kenye mimi kinanizuru ndo kenye kinawazuru na nyie. Unaona problème zenye, aha, Kiswahili ya hivyo, matatizo yenye jeunesse iko nayo ndo matatizo zenye niko nazo, paske si ni maandamano na mimi nimekuwa ndani.
Matatizo yao ndio
Sasa iniunge mkono kwa stratégie zenye nitakuja nazo sur terrain, mutazisikia na mutanielewa, na zote ziko juu ya kucréer. Manake kitu kimoja kinaweza kikatia watu 5,000 ndo idées zangu, na haitakuwa pesa yangu aseme mimi ndo ndatoa franga mfuko. No, no, il y a des bailleurs kuko watu wenye bako wanachunga tu batafanya nini, na wanaangalia tutafanya hivi wakati nchi, wakati mwingine iko hivi. Sasa wanataka ule mtu wa kubadili, ni kakitu kadogo tu, ni ka système kadogo tu, ni kadogo tu.
Asante sana.
Hicho kitu ningependelea.
Ili unaingia mwingine ni politique mwingine eske madame alisikia hii wakati alisikia unataka kujilancer mu politique, aliappuyer wala ye?
Alo, si kukufata mzuri.
Nasema unaingia mu vie politique, mu aventure ya politique, eske madame anakuappuyer na atakuwa capable kwa kuvivre maisha ya bibi ya politicien?
Mbo oui, ananiappuyer à 100%, ananiappuyer kabisa, na avant que niweza kujilancer ananiambia no, hauna woga. Ndo neno ananiambia hauogopi? Nikamwambia kuogopa juu ya nini? Aseme hapana, ba politicien ni kuuana tu na nakuogopea huko mbele, lakini nakutakia mazuri. Aliogopa kujilancer kuingia mu vie politique, c'est pas moindre papa, c'est pas moindre.
Facile, oui.
Na service ziko mingi, kutacler mutu, ma faux dossier, tout ça, bile vyote madame aliniambia, mais atabattre campagne.
Citation.
Donc kitu kinaweza penda eh?
Utakuwa na bega kwa bega sur terrain kabisa.
Mbo naweza sema hapana kwa sababu ni mjamzito
Oh, okay.
na niheshimie
Huu mwaka unachunga resultat kwa député na mtoto, right?
kabisa.
Ewa, na mimi naenda sana kwa kunipatia hii chance ya kuéchanger juu ya maendeleo ya kwetu, juu ya uchaguzi na kusouhaiter bonne chance, na nitaweza kupenda ntuka jeunesse ya territoire ya Fizi bakusikilize maoni yako, patie chance huko jeune mwenzako, utaenda kuwatetea basi kudharau kwa sababu uko jeune mais uko na plein d'idées, plein d'idées.
Ndi
En tout cas bonne chance na usikati tamaa, courage. Najua kweli unaingia mkomba, uvale maga. Nashukuru sana, nashukuru mufate video yetu, musubscribe, mushare, na kama mko na comment, tunahitaji comment zenu.
kabisa.
Eh bwana, usituchoke. Naona hata wakati ya kampanye tutakuwa na kuziuzi mara kwa mara, tutafanya maémission. Bonne chance, merci, bye.
Merci sana na nashukuru sana WIFFFA.
Asante sana.
Asante.
Okay.
Ndio.